Ingekuwa ni nchi ya 8 duniani kwa uchumi, jimbo moja Marekani. Sasa inawezekana kabisa Mwanza tukaifanya kwa uchumi wake, kama ingekuwa nchi kwa Afrika Mashariki ingeweza kuwa hata nchi ya pili kwa uchumi, Mwanza peke yake, kutokana na rasilimali zilizopo. Sasa mimi sijawahi kusikia mkutano wa kimataifa umefanyika Mwanza, na nchi yetu inapokea mikutano mingi sana. Kila siku mkutano Arusha, mkutano Dar es Salaam. Sasa amezungumzia kidogo Gerald hapo kwamba mimi kabla sija mbunge nilikuwa msaidizi wa rais, nilikuwa na mwandishi wa hotuba za rais, nilikuwa nimezunguka naye nchi nzima, dunia nzima, nimekutana na watu wengi. Na hili wazo la Mwanza nalozungumza leo limenijia tangu mwaka 2005 Oktoba nilipokuja hapa Mwanza na rais wakati wa kampeni. Kwa hiyo katika safari zangu nilikuwa nawashawishi watu huko nje kwamba inawezekana Mwanza tatizo ni hoteli kubwa yenye jina 5 star, labda Kempinski, labda Sheraton, labda Hilton, ambayo inaweza ikavuta watu. Nikamtafuta mtu mmoja, nikamwambia naomba, yeye ana hoteli nyingi kubwa duniani, nikamwambia naomba ujenge hoteli Mwanza. Akaniambia sawa, twende huko Mwanza. Nakumbuka Jumapili moja, wakati huo mkuu wa mkoa alikuwa Msekela, kampigia simu yule bwana, akakodisha ndege. Kwenye ndege tulikuwa watu watatu, tukaja hapa Mwanza, nataka kuweka hoteli kubwa ya kimataifa ya utalii ambayo yeye angeleta watalii wake akawachukua hapa, akaanzisha ruti mpya kutoka Mwanza kwenda Serengeti. Nakuja, masharti yake ilikuwa moja, anataka hoteli atakayojenga iwe pembeni ya ziwa. Kwa tukazunguka huko kutwa nzima. Sasa kama mnavyotujua sisi Wabongo, kila mtu anataka cha juu. Kaenda pale pembeni ya kuna hoteli moja hapa pembeni inaitwaje tu, kuna hoteli moja hapa jina sikumbuki. Pembeni yake hivi kuna sehemu kuna swamp, kuna kama majani yale kwenye ziwa. Yule bwana akasema yuko tayari pale kupajaza udongo na nini, ata reclaim kidogo, lakini vikatokea vigingi hapa na pale na nini na nini. Na yule bwana jinsi alivyofurahi siku ile ile, anapiga simu maana ana ndege zake, ana kampuni yake kubwa. Mpaka kesho pale mahali pana majani vile vile. Sasa kila mkoa hapa Tanzania, nimeongea Mwanza kwa sababu tuko Mwanza na ni mfano. Kila mkoa hapa Tanzania una namna ambayo inaweza kuwa fursa. Nimeongea tu uniqueness ya Mwanza, lakini ukienda Tanga hivyo hivyo, ukienda Arusha hivyo hivyo, ukienda Singida hivyo hivyo, ukienda Mbeya hivyo hivyo, ukienda Dar es Salaam. Sasa sisi ambao tuko kwenye uongozi lazima tutengeneze mazingira ya jumla kama nilivyoyasema, ili fursa ziwepo kwenu ninyi, ziwepo kwa vijana wa Kitanzania. Kwa sababu Mwanza ikiwa a hub kama nilivyokuwa naiongelea, kipato cha watu wa kawaida kikishindwa kuongezeka, basi itakuwa ni uzembe wao wenyewe. Sasa mimi nayo ndoto, na hili jambo ninaowaambia nimeshawaambia viongozi wote wa Mwanza, na naomba mkikutana nao na nyie mwasukume hivyo hivyo. Ni marafiki zangu nao wabunge hapa, naye meya, naye mkuu wa mkoa. Bahati nzuri sana nimesikia kuna semina, kuna mkutano wa uwekezaji kuhusu Mwanza.
Lakini inawezekana kabisa kabisa tukaibadilisha Mwanza, tukaibadilisha nchi yetu ikawa tofauti kabisa kabisa na ilivyo sasa, kwa kufanya vitu vidogo, wala sio magic. Sasa nimeambiwa niongelee kuongeza thamani, lakini naona hii habari ya Mwanza imeniingia sana, kila napata nafasi kuisema. Sasa nitaongea kwa kifupi sana, kwa sababu mambo mazuri yameshaongewa na watu wamechoka na muda umeenda. Sasa na Ruge nilikuwa namuuliza hivi, kwa nini umeniambia mimi umenichagua niongee kuongeza thamani? Sema sababu mbili. Kwanza, kuongeza thamani kunahusisha teknolojia kwa kiasi fulani, application ya teknolojia kwenye a natural resource ndio unaongeza thamani. Lakini nyingine ni kwamba aliona kule Bumbuli jitihada nilizokuwa nazifanya kama mbunge, sisi tunalima mboga na matunda kule na asilimia 60 yanaoza kwa sababu hamna miundombinu ya kuhifadhi ya kuongeza thamani. Sasa niseme mambo mawili matatu. Kwanza, hakuna maajabu kwenye kuongeza thamani. Siku moja kule kwetu Bumbuli nilikuwa niko sokoni, nyanya zimejaa kwenye matenga. Akaja mama mmoja anapika, amevaa vizuri na dhahabu yake, anapendeza, na vijana wawili wakanunua matenga pale kama 12. Waliponunua yale matenga wakamwaga zile nyanya pale chini kwenye plastic sheet, wakaweka pale plastic, wakaanza kuokota nyanya zile kwa size na kuziweka kwenye mabox mengine alikuja nayo. Mimi nikamfuata na baada ya kumaliza akaacha nyanya nyingi tu pale ambazo ungeweza kuziweka kwenye tenga nyingine tatu au nne. Nikamuuliza, hapo unafanya nini? Akaniambia, niliponunua hizi nyanya na kitendo cha kuzichambua kwa size na kuziweka kwenye packaging nyingine, nimeongeza thamani ya hizi nyanya mara 22. Hapa mna watu wanavua dagaa. Jana nilikuwa nasoma kwenye ndege, nilikuja na Fastjet, kuna gazeti mle. Nilikuwa na story ya bwana mmoja ambaye aliamua kuongeza thamani kwenye dagaa. Na kuongeza thamani saa nyingine ni packaging. Kwamba badala ya kuuza kwenye tenga unaweka jitihada kidogo za kuwachambua na kuwaweka kwenye vikaratasi vya nylon, unavifunga, unaweka kwenye box. That's it. Kwa hiyo dhana kwamba kuna uwekezaji mkubwa sana unahitajika. Hapa imesemwa habari ya kwamba ajira zipo Igunga, lakini kilimo, na vijana wengi hawapendi kilimo. Na kama hupendi kilimo, unaweza kujihusisha kwenye kilimo, sio kwenye kulima, lakini kwenda sokoni ukanunua, wewe ukafanya kazi rahisi ya kuongeza thamani. Unahitaji mtaji wa maboksi, umeyachapisha, umeandika jina lako au umeweka brand yako, basi inawezekana. Mimi naona kule kwetu tunajaribu kufanya hicho kule Bumbuli. Na nilikuwa nazungumza hapa, nilikuwa namwambia Ruge pale kwamba Afrika sisi tunalima sana kahawa,